Mihimili hii mitatu, kumekuwa na mazungumzo sana kwamba kuna mgongano. Hamna mgongano. Ukiangalia maudhui ya katiba, hii mihimili yote mitatu ni watumishi wa wananchi. Wote wanatakiwa kufikia malengo ya kuboresha maslahi ya wananchi. Kwa hiyo hamna nafasi kabisa ya mgongano. Kila mtu ana nafasi yake, na katiba inatulazimisha tushirikiane, kwa sababu bila kushirikiana hatutaweza kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo kila muhimili anayo lake. Mheshimiwa Ndugai maeneo ambayo kwenye lugha ya kibunge anasema 18 zake. Kwa hiyo kila mtu ana 18 zake na wote tunajaribu kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo ukielewa hiyo dhana kwamba sisi ni watumishi wa wananchi, hamtagongana, kwa sababu mtagongana tu kwa maslahi binafsi, lakini maslahi ya umma ukiambiwa budget haitoshi utaelewa. Lakini kama una maslahi binafsi lazima mtagongana. Kwa hiyo serikali na Mheshimiwa Rais, wewe ni mdau mkubwa sana katika shughuli za mahakama. Nimeeleza namna ulivyotusaidia kuwasiliana na Benki ya Dunia kuweza kupata hizo fedha. Wewe ni mamlaka ya uteuzi, vile vile ni mdau, ni sehemu ya nidhamu ya majaji na watumishi wengine. Kwa hiyo sisi wote kazi yetu ni kuwatumikia wananchi, na serikali ni mdau mkubwa mahakamani. Mwanasheria mkuu wa serikali tu ana kesi nyingi sana mahakamani, ye vile vile ni mdau. Kwa hiyo anapopiga kelele kwamba kuna kesi imechelewa, tusimchukulie kwamba anaingilia uhuru wa mahakama. Hapana, anatukumbusha kwamba tufanye shughuli zetu kwa haraka zaidi ili tuwatumikie wananchi kwa haraka zaidi.